Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na habari ambazo zimetufikia muda si mrefu kuhusiana na kifo cha mmoja kati ya waimbaji wa Injili Boniface Mwaitege. Sasa hapa tuko na ukweli kuhusiana na habari hizo ambazo zimekuwa zikisambaa sana leo hii mitandaoni kwamba Boni Mwaitege amefariki. Tuko na full detail kuhusiana na hiyo issue. Kwanza kabisa leo masaa mawili yaliyopita ni kwamba kulikuwa kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni zikiwa zinazungumza au zinaposti kuhusiana na habari hizo za kusikitisha kwamba mwimbaji wa Injili hapa Tanzania maarufu kabisa Boni Mwaitege ambaye alitamba sana miaka kama 10 au 12 iliyopita kwa nyimbo kama vile Mama, bila kusahau Matendo, ile nyimbo ambayo alikuwa anaimba kwamba utanitambuaje kama nimeokoka, Matendo. So hivyo ndio vibao ambao vilifanya Boni Mwaitege akatrend sana hapa Tanzania, na mpaka leo hii, mpaka mwaka huu 2024 bado Boni Mwaitege amekuwa ni moja kati ya wasanii wa Injili ambao wana heshima kubwa sana hapa Bongo kutokana na uwezo ambao aliuonyesha katika ngoma hizo na nyimbo nyingine ambazo amekuwa akiendelea kutoa from time to time. So habari hizi bwana zilisambaa mitandaoni na watu wengi sana kikweli wakapata simanzi baada ya baadhi ya peji kuandika kwamba Boni Mwaitege amefariki dunia kwenye ajali ya gari. Na hizi kuna jamaa anaitwa Jasuba kutoka Twitter huko, ndiye wa kwanza nadhani ndio watu wa mwanzoni kabisa kuposti kuhusiana na hizi habari, akiwa ameandika kwamba Tanzanian singer Boni Mwaitege is gone, he was involved in a road accident, rest in peace. So alikuwa anamaanisha kwamba mwanamuziki wa Tanzania amefariki na kilichomkuta ni kwamba alipatwa na ajali ya gari barabarani. Okay, Onyi Cloud amekuja naye pia ameandika the same thing kwamba renowned Tanzanian gospel artist. Hawa wote ni watu ambao walikuwa wana tweet huko Twitter kwa lugha ya Kiingereza. Sasa sijajua kwamba hawa ni wakina nani na kwa nini waliamua kufanya hivi, lakini habari ambazo tumezipata hivi karibuni bwana ni kwamba hizo ndo habari ambazo kiukweli zimewaugusa watu wengi sana, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na momentum, wasanii ambao walikuwa na nguvu. Yani ukisema nguvu namaanisha kwamba alikuwa na influence kubwa sana. Ukizungumzia wasanii nguli wa mziki wa gospel hapa Tanzania, yeye pia ni mmoja wapo, ukiachana wakina Bahati Bukuku, Upendo Mkone na Rose Muhando. So na kwa upande wa kiume kuna Solomon Mukubwa, Fanuel Sedekia ambaye naye pia alishafariki, lakini Boni Mwaitege alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na influence kubwa sana wa Injili kwa upande wa wanaume wa kitambo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa watu wengi sana kiukweli huu msiba uliwagusa, lakini habari ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba watu wanadai kwamba si habari za kweli kwamba Boni Mwaitege ametangulia ahera, ni kwamba ni habari za uzushi au uvumi. Unajua bwana, tulikuwa tunasubiri tuone page kubwa nazo pia je zina posti nini kuhusiana na hii issue, kama vile BBC Swahili umeona, au Millard Ayo kwamba je ataposti kuhusiana na hii habari. Na tumejitahidi sana kwa muda kama walisali moja tulikuwa tunafuatilia tupate hata ushahidi kwamba ushahidi wa kifo chake kwamba huenda kweli ni ajali amepata au ni nini, yani tupate hata picha, video au tupate hata simu ambazo ndugu watu wa karibu wamepigiwa simu labda ndugu kuthibitisha kuhusiana na kifo cha Boni Mwaitege. Ni kwa muda wa saa hivi tumehangaika kustruggle huku na kule, hatujakutana na hizo habari, lakini hatujapata pia hizo detail, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya pages zimekuja kurekebisha kauli hiyo kwamba si ya kweli. Na hizi habari bwana ni za uvumi tu na zimeanzia huko Twitter bwana. Twitter napo bwana Twitter bwana kumekuwa kama Facebook siku hizi, watu wamekuwa wanazusha habari za vifo vya wasanii mashuhuri tu hapa Tanzania. Hatujajua sababu ni nini, lakini moja kati ya peji kubwa ambazo zilikuwa zimeposti kuhusiana na kifo cha Boni Mwaitege ni Juma Lokole. Juma Lokole naye pia aliposti katika RIP Boni Mwaitege. Watu wakasema bwana, wengine watu hapa walikuja kucomment hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema wengine kapata ajali, wengine ni uzushi. Hebu tuambieni ukweli ni upi, au kama vipi yeye mwenyewe aingie live tupate kufahamu kama kweli bado yupo. Umeona bwana, kwa mtu anasema bwana Juma huyu jamaa hajafariki jamani, acheni kuzusha. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, taarifa hizi ni za uongo. Wakenya wamezusha kuhusiana na huyu jamaa kwamba amefariki, Mwaitege ni mzima wa afya. Hicho ndo kitu ambacho pia kimeshangaza watu wengi, kwa sababu alikuwa hatujawahi kusikia, hatujawahi kupata habari kwamba labda jamaa alikuwa anasumbuliwa na matatizo yote ya kiafya. Lakini pia vile vile hata kama ni ajali lazima tungepata picha na vitu vingi, yani picha.
Video, sauti zile za ndugu, kupigiwa simu, kuulizwa kuhusiana na hii habari, zote zingekuwa zimeshasambaa, lakini tunaona kimya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hizi habari bwana ni za uongo. Kwa hiyo kwa mtu mwingine hapa amekuja amemshauri Juma Lokole, bwana futa hii habari si ya kweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana hii habari ni ya uzushi, imeanzia huko Twitter. Kwa mtu anasema jamani, huyu jamaa mbona bado yuko hai? Bwana naombeni mfute, hii ni uzushi. Kwa mtu anasema bwana hii sio ukweli, ni uzushi bwana. Kwa mtu, watu wengi sana kikweli wameandika kwamba hizi habari sio za kweli. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Juma Lokole nadhani atafuta muda si mrefu kuhusiana na hii habari ambayo alikuwa ameiposti kwamba BONI MWAITEGE amefariki. Lakini tumekuja kupata habari zaidi. Kuna page ambayo imekuja kuandika kwamba BONI MWAITEGE hajafariki, habari za kifo chake ni za uzushi, si za kweli. Kwa hiyo hapa amekuja ameshukuru, afadhali jamani. Unasema dai bwana wabongo kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Na hii kweli imekuwa kama vile ni trending sasa hivi, watu wengi sana wamekuwa wakizushiwa vifo. Watu wengi sana, hata juzi tu hapa tunakumbuka kama nadhani kuna bidada mmoja kama sio Wastara basi ni Mkwele au yani kuna mmoja wao, kuna msanii mwingine wa Bongo Flava, msanii mwingine wa Bongo Movie wa muda mrefu pia alizushiwa kifo juzi tu, akabidi aposti aseme jamani sijafariki. Umeona? So imekuwa kama vile ni ka trending fulani hivi, watu wamekuwa wakipenda sana kusambaza habari za vifo vya hawa wasanii, lakini kumbe si za kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa sasa kutoka Kenya imekuja kurekebisha kuhusiana na hizo habari. Wamekuja hapa, kuna mtu hapa pia vile vile amekuja kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na swala la hizo habari za kudai kwamba BONI MWAITEGE amefariki. Kuna page hapa ya Kenya Nairobi Gossip wameandika kwamba gospel artist BONI MWAITEGE is alive and well, stop spreading false information. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo ndo habari mpya hizo, kwamba kuna jamaa anaitwa Stephen Kalsolo amezungumza na mashabiki kwamba baada ya kusambaa kwa hizo rumors kwamba BONI MWAITEGE msanii wa Injili kutoka Tanzania kwamba amefariki, BONI MWAITEGE amekuwa confirmed kwamba yuko hai na yuko na afya njema kabisa. Umeona? So hivyo ndio mambo yalivyo. Nataka kumsikilize huyu jamaa ambaye amekuja kuzungumzia kuhusiana na kwamba BONI MWAITEGE bwana yuko safe, hajafariki.
Ya BONI MWAITEGE, watu wanaongea mambo mengi kwa mtandao. Nimempigia Mwangila nikamuuliza kama ni historia kweli ama ni propaganda, na ameniomba niwaambie Wakenya wote ya kwamba BONI MWAITEGE yupo sawa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba BONI MWAITEGE bwana yuko poa. Watu wamepiga simu kwa ndugu zake wa karibu na wameconfirm kwamba yuko hai. Kwa hiyo hizi habari bwana ukikutana nazo kwa sasa hivi, watu wakikwambia kwamba amefariki, ujue kwamba ni uzushi. Watu tu wamezusha kwa ajili ya kutafuta attention, sijui kwa manufaa yapi, lakini it is what it is. So tutakupa habari zaidi kama kuna chochote ambacho kitabadilika anytime soon. Cha msingi zaidi, weka maoni yako katika comment section hapo chini, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.